Watu wa Tanzania, mimi nawaonya, mkijaribu kuchagua Mama Samia Suluhu Hassan tena hapo Tanzania akuwe rais wa Tanzania, nyinyi wote ni wajinga. Nawaambia ukweli, nyinyi wote ni wajinga mkijaribu kuchagua Mama Samia. Huyo Mama Samia amefanyia watu wa Tanzania mabaya kabisa, mabaya kabisa. So tunataka this time round, hata kama Lissu ako gerezani, Lissu ako remand, watu wampigie Mheshimiwa Tundu Lissu kura akuwe rais, na ako gerezani akuwe rais wa Tanzania. Lissu ndiye ataleta mabadiliko Tanzania. Lissu ndiye anajua maendeleo. Tundu Lissu ameshikwa bure. Tundu Lissu amefungwa bure. Tundu Lissu hajafanya makosa makubwa. Tundu Lissu hajafanya makosa hata madogo. Ndio ifanye Samia Suluhu afunge Tundu Lissu pale gerezani. Najua vizuri sana Lissu ndio threat hapo Tanzania. Tena yeye ndio strongest opposition leader in Tanzania. Hiyo ndo maana Lissu anahangaishwa na kila rais akiingia uongozini hapo Tanzania lazima ahangaishe Tundu Lissu. Lakini this time round enough is enough. Lissu alisema no reform no election. Sasa hiyo peke yake ndio inafanya Mama Samia Suluhu ashike Lissu amweke kwa remand, haezi mtoa ati kila mara kama Lissu anataka kwenda kotini, anapelekwa kotini, anaregeshwa remand. Kwa sababu alisema no reform no election. Lissu alisema no reform no election na sababu ni gani? Nchini Tanzania bado wanatumia ile katiba ya uchaguzi ilitumika wakati wa wazungu, wakati wa Germany walikuwa hapo Tanzania, ndio bado inatumika mpaka leo. So Lissu alikataa akasema nchi zote hapa Afrika wamebadilisha katiba yao, ni Tanzania peke yake bado iko nyuma. Ndio Lissu akasema ibadilishwe, ndio watu wakipiga kura tukuwe na haki, tukuwe na transparency, watu wajue nani ameshinda uchaguzi, ndio ukora ukora uishe Tanzania wakati wa uchaguzi. Lakini sasa Samia Suluhu haelewi nini inaendelea Tanzania, haelewi. Samia Suluhu haelewi nini inaendelea Tanzania, na wananchi wanataka nini, na viongozi wengine wanataka nini. So Lissu anafungwa bure. Mimi naomba watu wa Chadema, excuse, naomba chama Chadema, wafuasi wa chama Chadema, please tokeni nje, tokeni nje. Vile watu wa Tanzania wameamua, kama Lissu haezi ondolewa gerezani, haezi ondolewa kwa remand, hiyo siku ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 hakuna uchaguzi utaendelea Tanzania. Sasa mi naomba watu wa Tanzania wote, naomba watu wa Tanzania wote, hiyo siku toka nje, tokeni nje watu wengi, wafuasi wa Chadema mnanisikiza, na wale wafuasi wa CCM bado wako 50-50, ondokeni CCM, rudini kwa Chadema, ukae kwa Chadema. Hiyo ndio chama italeta mabadiliko hapo Tanzania. Hiyo ndio chama italeta maendeleo hapo Tanzania. Na hiyo ndio chama Itang'arisha maisha ya watu wa Tanzania. So siku ya uchaguzi watu watoke nje, watu wakuwe na maandamano kubwa kabisa ya kupinga hiyo katiba ya zamani. Bado Mama Samia Suluhu analazimisha itumike sahihi kuchagua viongozi. Mkatae kabisa, hakuna kitu kaa hiyo. So watu wa Tanzania, mimi nawaomba hiyo siku tokeni nje, mwambieni Mama Samia Suluhu no election, no reforms, no election. Na watu wakae nje. Hizo magari za kuleta hizo nini, hizo vitu za kufanya uchaguzi, sijui debe nini nini, pigeni teke, vunjeni, pasueni, chomeni hizo vitu. Na msikubali watu wa Tanzania mnyanyaswe, na nyinyi bado mko. Watu wa Tanzania, nyinyi ndio bado mmebaki nyuma. Na kama Samia Suluhu hatakuwa makini, mtakuwa na post election violence hapo Tanzania. So naomba watu wa Tanzania, tokeni nje, mwambieni huyo mama hakuna uchaguzi Tanzania. Mwambieni huyo mama hakuna uchaguzi wapi Tanzania. Watu wanataka reforms ndio election ifanyike. Alafu Mama Samia Suluhu tuliona ulisponsor watu wengine wakatengeneza chama nyingine hapo inaitwa Chauma. Wacha nikwambie Mama Samia Suluhu, hizo ujanja zote sisi watu wa Kenya tunayo. So wewe ndio umeanza huko Tanzania, lakini sisi tuko na hizo ujanja. Unatengeneza chama, unawapatia pesa, unawakampania, unawapatia pesa ya campaign, lakini tunajua nini inaendelea. So Lissu lazima aachiliwe. So watu wa Tanzania, mimi nawaambia ya kwamba nyinyi kama hamtatoa huyu Mama Samia Suluhu aende nyumbani, watu wa Tanzania bado watateseka kibiashara, kimasomo, kiafya, yani kila kitu watu wa Tanzania watateseka kwa sababu huyu mama hajui lolote. So watu wa Tanzania, mimi nawaomba tokeni nje, huyu mama apelekwe nyumbani asubuhi na mapema. Hiyo siku hakuna election. Block kila mahali, hakuna election. Alafu tuseme election haijafanyika kanye, haijafanyika wapi? Tanzania. Alafu sisi wa Kenya tunakuja hapo tunavuruga vuruga. Asanteni sana watu wa Tanzania. Kama mara yako ya kwanza kuwatch YouTube channel yangu, subscribe, comment, like then share. Thank you.